La Viwango Tanzania kimsingi imepewa majukumu ya kulinda pamoja na kuandaa viwango vya ubora, lakini pia majukumu ya kulinda usalama na ubora wa bidhaa kwa ajili ya wananchi, bidhaa zikiwemo zote, zikiwemo vipodozi na vyakula. Leo tuko Tabora hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa wafanyabiashara wa vipodozi na chakula, bidhaa ambazo kwa sasa hivi zimetokea kwamba nyingi, vipodozi vingi sasa hivi vinavyokuja nchini vinakuwa na vina athari, na wananchi wengi hasa wakina mama, ingawa na pia na wanaume wapo, wamependa sana kubadili ngozi zao ili aonekanike tofauti, lakini athari yake ni kubwa sana kwa ngozi zetu na afya zetu. Na kwa maana hiyo, kama shirika la viwango, kwa sababu ni majukumu yetu kuelimisha umma, ndio maana leo tuko hapa Tabora kutoa elimu kwa wafanyabiashara hao wa vipodozi na chakula pia, ili wauze bidhaa ambazo ni salama vya vipodozi kwa watumiaji, lakini zinakidhi viwango. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama watauza bidhaa hivyo vipodozi ambavyo vinapendwa sana, wananchi wakatumia, kuna athari kubwa sana kifamilia katika kutibu, lakini pia kwa nchi pia kutumia gharama kubwa sana katika kutibu matatizo ambayo yangepita. Kwa mfano, kuna baadhi ya vipodozi ukivitumia ukienda vinaharibu ngozi. Ukienda hospitalini kufanyia operations, ngozi haiwezi kufunga. Ukipata ajali, kama ulitumia ukapata ajali, unataka kushona ngozi, huwezi kufunga ngozi. Sasa ili wananchi wajue, ni vema Shirika la Viwango Tanzania ikachukua hatua kuwapatia elimu wananchi wote, watumiaji na wafanyabiashara, ili wajue madhara yake kwamba ni makubwa sana. Tukifanya hivyo, nadhani tunaamini kwamba tutapona na serikali itatumia gharama ndogo sana katika kutuma mambo ambayo yangeponywa watu wangepata elimu. Ndio msingi wa kuwa hapa leo Tabora. Lakini pili, tuna mawakala dunia nzima ambao kabla ya bidhaa kuingia nchini zinapimwa kwanza. Kwa sisi kwenye bandari tunaangalia kama je, bidhaa ilipimwa, na kama ikipimwa, sheria inasema kwamba huyo mfanyabiashara ambaye ameingiza nchini ama arushe gharama yake ilikotoka mzigo ama kuteketezwa. Kwa hali sasa hivi imekuwa ni nzuri kwa sababu ya serikali imetuongeza wafanyakazi wamekuwa ni wengi, ingawa bado hawatoshi, lakini waliopo tunajitahidi kwamba kila mpaka wa kiforodha TBS ipo, na kama hatupo serikali ipo, tunawasiliana na serikali na vyombo vya serikali, tupa taarifa kwamba sehemu fulani hali sio hivi, kwa unapata taarifa za udhibiti ubora. Kwa hali kwa maana ya hivyo sio mbaya sana, lakini pia sheria inatuambia kwamba tukiwa kwenye mipaka ndani ya nchi tunafanya ukaguzi, tunaita market surveillance, kuangalia kama zipo, na kama zipo kwenye soko huwa tunazitoa. Na ndio hama wengine kama wamesikia hapa ndani wanasema kwamba TBS ikija kwenye maduka yetu inaondoa bidhaa. Ni kazi kwa ajili ya kutoa bidhaa ambazo hazina usalama na ubora, wananchi wasitumie.
Kwa majina naitwa Ashura Shabani Mwazembe, ni mwenyekiti wa wajasiriamali mkoa wa Tabora, lakini pia ni katibu wa jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi. Baada ya kukaa na kutaarifiwa na viongozi wangu wa maafisa biashara kwamba ni wakusanya wajasiriamali na wafanyabiashara ambao wanahusika na kuuza vipodozi, lakini pia wanaochakata vyakula. Tulifurahia sana kwa sababu swala letu kubwa Tabora tunalilia TBS, ambapo tulipalangana kiasi kikubwa mpaka tukapata jengo ambalo liko Nane Nane ambalo tumepewa na mkurugenzi wa Tabora Manispaa. Jengo hili TBS wameshazungukia na wameridhika na jengo, lakini sasa masharti ni kwamba tuweze kuliweka kwenye mtaratibu wa kupata TBS. Tumefurahishwa sana na ujio wao, kwani waathirika wengi ni wanawake, japo na vijana wachache wanatumia krimu ambazo haya matumizi ambayo sio sahihi ya vipodozi ambavyo vina viambata sumu vinapelekea wanawake wengi sasa hivi wanakosa uzazi, wanapata kansa na wengine imepelekea upofu wa macho na ulemavu wa viungo unapomzaa mtoto. Kwa hiyo semina hii imekuwa ni chachu kubwa kwa wajasiriamali na wafanyabiashara. Nafikiri hata darasa kina mama mmeliona ndani sasa hivi wanaulizia maswali kwamba afanye nini ili aache kile kipodozi, akijaribu anaendelea kuwashwa. Lakini kuna taratibu nyingi wameelekezwa. SIDO ndio inayotoa mafunzo kwa ajili ya kiwango na namna gani utumie nini ambavyo havitakusaidia usiweze kuchubua mwili wako na kwa kiwango sahihi, kwa sababu wao wanatoa Ubora wa kiwango wanamwambia TBS na wakala wa vipimo, wakikamilisha hilo basi unapata kile ambacho kinatakiwa kutumia kuanzia kwenye chakula mpaka kwenye vipodozi, kwa sababu hata vyakula pia uhifadhi wa vile vyakula madukani sio sahihi. Unakuta mtu amepanga sabuni, amepanga mafuta ya nywele, chini kuna unga wa lishe. Baba ananunua unga wa lishe anampelekea mtoto, kumbe siku nyingi umeishaharibika kwa sababu ya kifungashio alichofungasha, kwa sababu kuna vifungashio vinapitisha hewa. Unaweza kusema hii container iko salama, lakini kuna container za plastiki zinapitisha hewa ambayo ina sumu, inaingia katika lishe ya mtoto, lishe ya kwako mwenyewe, unaenda kuharibika mwili taratibu. Kwa hiyo semina hii imekuwa ni bora sana kwetu kwa kweli, tunashukuru sana uongozi wa serikali kuwaleta TBS Tabora, ambapo leo wajasiriamali wetu na jukwaa la kina mama na wafanyabiashara kwa ujumla wa Tabora, wengine wamesikia wametoka mawilayani kuja kwa ajili ya kupata semina hii, japo walisema ni Tabora manispaa, kwa sababu ina faida kubwa kwa mjasiriamali, kwa mfanyabiashara. Jinsi utakapoelewa kwamba hivi vitu ni vya madhara, utajizuia kutokumwagiwa vitu. Ni kweli tunaona kabisa watu wanakamatiwa na wanamwagiwa bidhaa mbalimbali. Kuna mjasiriamali amezuiliwa kutengeneza sabuni ambayo yeye tumemfundisha namna bora ya sabuni, lakini alipata mtu mwingine akamwambia aongeze kitu ambacho kitamsaidia wale kina mama kujichubua. TBS hawa wamekuja, tumefanya nao ziara na wamemwambia biashara zake zote wameziondoa sokoni, na nafikiri wataenda nazo Dodoma na zingine zitateketezwa pindi atakapolipa hiyo faini. Asipolipa watampeleka mahakamani. Kwa hiyo mimi ni wasii wana wajasiriamali, wafanyabiashara Tabora, tunapopata semina kama hizi au tunasikia semina kama hii, ni bure, lakini watu hawajitokezi kwa wingi, na wengi tunafanya biashara. Wanapopata fursa kama hizi wajitokeze na waweze kupata somo ambalo litaenda kumsaidia mwananchi wa chini ambaye yuko kijijini. Wewe unanunua bidhaa vijijini, utaenda kutoa elimu bidhaa gani unahitaji.
Kwa majina ninaitwa ndugu Julius Lusiga Kombe. Mimi ni mfanyabiashara Tabora na nina duka la vipodozi. Matatizo ambayo tulionao sisi wauza vipodozi na TBS ni nyingi. Swala la TBS kama ninavyopenda kila mara kuzungumzia ni usajili. Kama leo hapa wametoa orodha hii, utakuta kama kuna acha hivi vipodozi ambavyo vina viambata, hata vipodozi malosheni ya kawaida wanaya cancel kila mwaka, alafu hawaambii wafanyabiashara. Kama leo kuna orodha hii hapa imetoka, bidhaa nyingi ya Vaseline imekataliwa, Vaseline ya chupa mpaka Vaseline ya cool ile meno wanakataa, haina viambata vya sumu, ila wao ndio wanaojua kama hivi kuna kiambata. Sisi ni walanguzi tu, tunakwenda kununua Dar es Salaam. Je, kwa nini hawaendi moja kwa moja kwenye vile viwanda vinavyotengeneza? Waambie toeni hiki, toeni hiki, kwa sababu ile bidhaa ilishaingia sokoni na miaka, ni brendi kubwa kama Vaseline, toka watoto watu wanajua Vaseline. Afu leo unakuja kumwambia muuzaji kama hiki kina sumu, wanakuelewaje? Na ukishatoa jina ya kitu kimoja kama Vaseline Cool Man, ukishasema kama Vaseline inakuwa na sumu, kwa wateja wale wengine wadogo wadogo watabeba bidhaa ya Vaseline yote kama Vaseline ina sumu. Unaona kitu ambacho TBS anatakiwa kufanya kazi sana kwa kuelimisha watu. Ile watakwambia kama kuna Vaseline nyingine ni nzuri, Vaseline nyingine sio nzuri. Sasa mnunuzi anajuaje nzuri na ajui nzuri? Sasa anafuta jina na Vaseline ni brand kubwa. Ukishasema Vaseline, maana Vaseline hakuna kitu chochote tena. Haya, mimi ambaye nililangua na stoku ninayo, unakuja kuniambia kama hii bidhaa haipo. Kwa nini uniambie leo? Kama TBS ina cancel vitu, iwe inaangalia muda. Wanasema kama hivi bidhaa ilitengenezwa lini, kwa hiyo bidhaa ilishaingia sokoni, basi tuwape muda kaza hivi bidhaa wawe wamemaliza, aidha vitolewe, kuliko unakuja kesho dukani unabeba unaenda kuchoma, mtu hajui.
Unajua wafanyabiashara wa mavipodozi wanasaka kila siku. Mnajua nyinyi vipodozi ni vya viambata hivi vya kutoka Kongo. Acha hivyo, kuna malotion inabebwa inatoka Ulaya, inatoka China, inatoka Uarabuni. Sio malotion tu, mpaka rolling hivi ni vya makwapani. Kuna mabody spray wanabeba, watu hawajui, ila Dar es Salaam vinauzwa mpaka uchochoroni. Shida iko mikoani. Sisi wa mikoani, yani ni kama vile tunalipa dhambi ya wale wa Dar es Salaam. Hatuna soko lingine, tunakwenda kununua sisi wote wapi? Dar es Salaam. Na vinauzwa viko hadharani, hatuendi kununua uchochoroni, tunavinunua madukani na ni maduka makubwa na vinawekwa kwenye shelfu. Kwa nini tufe sisi? Na wakati kule vipo vinauzwa?
Vikao kama hivi unaona vinasaidia kuweka huo msawazo kati yenu na TBS?
Tena ningeomba Mungu ajalie hivi vikao viwe mara kwa mara, kwa sababu tuwe tunatoa na sisi dukuduku letu, ili tuna vikao. Bila kuwa na vikao wakubwa hawatajua, ila vikao vikiwepo vitatusaidia na sisi ni watajua kama tuna shida gani na tuna matatizo gani. Tunapenda vikao sana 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 tu.